Mpaka muda huu na this time ni kwamba hakuna kilichojificha na hakuna ambacho kisichofahamika kwa mashabiki wa klabu ya Simba, tukianza na Henock Inonga Baka ambaye pia na yeye ameweza kupewa ile thank you na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sio kwamba Wekundu wa Msimbazi hawakuhitaji ama hawakujua uwepo lakini pia na ubora wa Henock Inonga Baka, lakini inafika muda kwa mchezaji, yani ikifika mwisho, yani nikitolea mfano kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele, ilifika muda ambapo wananchi walikuwa na muhitaji sana, lakini yeye kama yeye maamuzi na fikra zake binafsi zikashindikana, na hata pia wakala wake akashindwa kabisa kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kumbakisha. Lakini kama ilivyo kwa Henock Inonga Baka, pia nayo Chuma, sio kwamba klabu ya Simba haijahitaji kuweza kuhitaji msaada wake ama kumbakisha, bali imefika muda ambaye nafikiri kiuhalisia kwa Henock Inonga Baka ameona ofa aliyoipata katika timu zake mbalimbali ikiwemo Kaizer Chiefs, lakini pia na FAR Rabat ya Morocco. Yani bila shaka zimekuwa ni ofa ambazo zimeweza kumfanya aweze kuvutiwa. Lakini ishu nyingine pia tuko kwa mwamba wa Lusaka Chuma kutoka Zambia, huyu ni Clatous Chota Chama JR, jezi ni nambari 17 mgongoni. Yani bila shaka pia naye, yani ukisikia wote wameondoka kwenye klabu ya Simba Sport Club, sio kwa kupenda, lakini ni maamuzi yao binafsi kutoka kwenye akili zao, hawajashawishiwa bali ni fikra, na inapofikia muda ambao fikra mchezaji inapofikia huwezi kumlazimisha. Yani sio kwamba Simba wameshindwa kumlazimisha Henock Inonga Baka ama mwamba Lusaka jezi nambari 17 mgongoni, lakini imefikia tamati na imefikia ni mwisho wa wao kama wao kuamini kabisa kwamba inabidi wakapate changamoto zingine kwenye klabu nyingine. Tukutane kwenye comment, lakini as always ni kwamba hii ni Hatuboy Media, unachotaka kufanya ni kusubscribe.